Watu wakawa wanajiuliza ndio huyu Diamond, lakini story tena ikaja ikachange kwamba of course baada ya watu kujua sio Diamond, wakasema sasa inabidi tuanze kujivunia
Mm. Mm. Mm.
Kwamba wanaimba
wasanii,
Eh,
kama sisi, sasa saundi yetu wanaichukua.
wanaanza kuiga, yes, wasanii wetu.
exactly.
Kwa hiyo zamani ilikuwa msanii wa bongo labda akifanya kitu kikifanana na msanii wa nje,
Kabisa.
Mm.
maneno atakayokutana nayo, matusi atakayokutana
Ehe.
Tena wa Nigeria walikuwa wanaongea.
nayo. Hey, sasa this time ikawa ni the other way round.
Eh. The other way round.
Mm.
Alafu walikuwa wanafika mbali zaidi, wanaunganisha hadi clips
Ehe.
Mm.
za Diamond akicheza, let's say, pamoja na hii ngoma.
Yeah. Mm.
Yeah.
Kwa hivyo ilikuwa inazidi kufanya watu waamini kwamba ni ngoma yake, lakini zaidi zaidi imefika mbali sasa hivi tunaona sasa, okay, so now mnaelewa Watanzania tuko vipi.
Yake ya. Mm.
Yeah, power yetu ikoje?
Now you, yes, now mnatumia wasanii wetu,
Vionjo vyetu kwenye ngoma zenu.
Sound yetu.
flow zao and yani namna ambavyo wao wanafanya.
Which is a good thing. Mimi naiona it's healthy kwa sababu sasa hivi naanza kuondoa yale maneno kwamba sisi ndo tuna copy.
Mm.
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 Ni kwamba wao sasa hivi na wao pia wanazihitaji kolabo zetu, ambacho kipindi
Hata wao pia wanakopa.
Yeah.
cha nyuma ilikuwa sisi ndo tunataka kolabo na wao.
Mm.
Though pia jamaa ametrend sana baada ya story ambayo alitoa hapa katikati kuonekana kwamba ile management yake alikuwa akifanya nayo kazi especially kwenye masuala ya promotion, kwamba jamaa anachukua 70% na yeye anachukua 30%, na wengi akaona jamaa ni kama vile anaminywa, lakini pia hata hiyo 30 pia na yenyewe hapewi.
Eh. Mm.
Yaani kimkataba alitakiwa apate 70-30, ambayo hata hiyo 30 pia yenyewe haipati.
Du. He.
Kwa hiyo yes, kwa hata hiyo
70-30?
Mm.
story pia imekuja kwamba licha ya wimbo kufanya vizuri, na hiyo inahusisha mauzo ya kazi zake kwenye mitandao na shows pia.
70 kwa 60.
Yo.
The Switch.